Habari ya saizi wajasiriamali wenzangu, napenda kuwakaribisha katika jukwaa letu ambalo litakuwa linajadili masuala mbalimbali yanayohusu wajasiriamali. Na jukwaa hili limeanzishwa na taasisi ijulikanayo kama SAFE, ambayo kwa leo mada yetu kubwa itakuwa inahusu dhana nzima kuhusu ujasiriamali na itakuwa ni sehemu ya kwanza ya mada hii. Nayewasilisha mada hii leo ni mimi John Mwingila ambaye ni muasisi wa taasisi hii ya SAFE. Kabla sijaendelea na kuwasilisha mada hii, ningependa kwa pamoja niweze kuwapitisha tuweze kufahamu taasisi ya SAFE ni kitu gani. Najua wengi wenu mtakuwa mnajiuliza SAFE ni kitu gani, lakini tutapata fursa ya kuifahamu taasisi hii inafanya nini na jinsi gani sisi kama wajasiriamali tunaweza kufaidika nayo. SAFE ni kifupi cha maneno Tanzania Small Scale Entrepreneurs Foundation, au kifupi chake ndo kama nilivyosema inaitwa TSEF. Kwenye kutamka tunapenda tuitamke kama SAFE. Na dhamira yetu kama SAFE au dhamira ya sisi kuanzisha taasisi hii ya SAFE ni kimsingi kuwasaidia wajasiriamali wadogo kuweza kufanya uzalishaji wenye tija katika masuala ya kilimo, yani uzalishaji wa tija wa mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na maliasili, lakini pia kuweza kuyaongezea thamani mazao hayo ya kilimo, mifugo na uvuvi kupitia uwekezaji wa kimkakati wa kwenye viwanda, yani usindikaji. Kwa hiyo ukiangalia dhamira ya SAFE imejikita kwenye maeneo makubwa mawili. Tunaangalia wakulima kama wajasiriamali, jinsi ya kuwawezesha kufanya uzalishaji wenye tija wa mazao yao, na wafugaji, wavuvi na wale wanaoishia katika swala la madini kama wajasiriamali wadogo. Lakini pia tunawaangalia upande wa uwekezaji kwenye viwanda, yani wasindikaji, ambao sasa wao kazi yao ni yale mazao ambayo kule yalilimwa au mifugo, mazao ya mifugo, tunaongezea thamani. Namna gani tunaongezea thamani wa mazao hayo? Kupitia uwekezaji wa kimkakati katika viwanda, hususan viwanda vidogo tunapozungumzia wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kubwa iliyotufanya sisi tuanzishe taasisi hii. Lakini pia malengo yetu sasa, ili kuhakikisha kwamba dhamira yetu inafikiwa, tuna malengo mengi, lakini nitayataja yale ya msingi mengi ambayo ni ya machache ambayo ni ya muhimu. Kwanza tuna malengo ya kuwa tunaandaa mafunzo, warsha, semina na makongamano kwa makundi mbalimbali ya jamii, lakini hizo warsha, semina na makongamano yatakuwa yanahusu masuala ya ujasiriamali. Na sisi mafunzo yetu au semina zetu zinakuwa ni za vitendo live. Kama tunazungumzia kutengeneza tomato sauce kwenye warsha hiyo au kwenye semina hiyo, unakuja unaondoka, unakuja hujui kutengeneza tomato sauce, lakini unaondoka unajua kutengeneza tomato sauce. Hatua ya lengo lingine, tutakuwa tunaandaa miongozo mifupi na kutoa ushauri kwa wajasiriamali wadogo juu ya uanzishaji wa viwanda na uzalishaji wa bidhaa zinazokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Tatu, tutakuwa tunawezesha upatikanaji wa vifungashio vyenye ubora kwa wakati na kwa bei nafuu. Natambua kwamba swala la vifungashio ni moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwasumbua wajasiriamali wengi, ambapo unaweza ukapata vifungashio lakini bei ikawa si rafiki au ukavipata sio kwa ubora ule unaotaka. Lakini pia tutakuwa tunawasaidia wajasiriamali wadogo kutafuta masoko kwa zile bidhaa ambazo wanazalisha, masoko kwa maana ya ndani ya nchi. Vile vile tunataka kwenda mpaka kutafuta masoko nje ya nchi kwa bidhaa ambazo zinazalishwa na wajasiriamali wadogo. Ndio maana kwetu sisi kuzalisha bidhaa yenye ubora ni kigezo namba moja ili uweze kupata uhakika wa masoko ya ndani pamoja na yale ya nje ya nchi. Malengo mengine SAFE, pamoja na kufanya hayo malengo niliyoyasema, SAFE pia imejipanga kusaidia makundi mbalimbali ya jamii kama vile vikoba. Tunawasaidia vipi? Katika uandaaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo kama vikundi tutakuwa tunavisaidia kwanza katika hatua ya kutekeleza, kuandaa miradi ya maendeleo, lakini kuwasaidia katika ufuatiliaji na usimamizi wa ile miradi, ufuatiliaji na tathmini kwa hiyo ya hiyo miradi ambayo tutakuwa wameibuni. Lakini pia tutakuwa tunatoa huduma za kiushauri kwa wajasiriamali wadogo katika maeneo yafuatayo. Moja, namna ya kubuni biashara, jinsi gani unabuni biashara. Mbili, namna gani unarasimisha biashara yako, usajili, tunasema business registration, kuifanya biashara yako itambulike kisheria, jinsi utakapojisajili kwenye BRELA, jinsi utakapopata usajili kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinadhibiti biashara unayoisimamia. Tunatoa huo ushauri na kukusaidia uweze kufanikiwa. Lakini pia tunatoa ushauri na huduma za kisaidizi katika masuala ya uandaji wa mpango wa biashara au tunaita business plan, ambayo kimsingi kwa wajasiriamali wengi najua hii ni changamoto, na tunasema kwamba kama unafanya biashara au unajihusisha katika ujasiriamali bila kuwa na business plan au mpango wa biashara, uwezekano wa kutoboa au wa kufanikiwa katika hiyo biashara ni mdogo sana. Lakini pia tunawasaidia wajasiriamali katika kuandaa mikakati na kuitekeleza mikakati ya masoko, tunaita marketing strategies. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo tunatoa huduma na ushauri kama SAFE kwa wajasiriamali. Baada ya kumaliza kutoa maelezo mafupi kuhusiana na SAFE, kwa sababu nimezungumzia masuala ya ujasiriamali, naomba kwa ufupi sana sasa nizungumze tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mdogo. Maana yake watu wengi huwa wanachanganya mfanyabiashara mdogo na mjasiriamali, tofauti yao ni nini? Mfanyabiashara mdogo sifa zake kubwa, yeye ana sifa zifuatazo. Moja, yeye hufanya biashara ili aweze kupata mahitaji muhimu tu, kwamba lengo lake la kufanya biashara anataka aweze kupata mahitaji muhimu tu, awe na uhakika wa kula, kununua vinguo, mahitaji yani yale madogo madogo, basic basic, vitu vidogo vidogo, ndio lengo lake kubwa la kufanya biashara. Lakini pia mfanyabiashara mdogo ana sifa nyingine ya kufanya biashara hiyo hiyo kwa kiwango hicho hicho kila siku. Kwa hiyo ukienda mwaka huu ukirudi, kama mtu anapika vitumbua, utamkuta anapika vitumbua, beseni lile lile, kiasi cha vitumbua vile vile, miaka nenda miaka rudi. Kama ni chapati, chapati zile zile, kiasi kile kile, miaka nenda miaka rudi. Huyo ndio mfanyabiashara. Au kama ana genge, kagenge ni kale kale, bidhaa ni zile zile, miaka nenda miaka rudi. Lakini pia hayupo tayari kupakua, kuthubutu. Huyu tunamuita ni mfanyabiashara mdogo. Kwa upande mwingine sasa, ukija kwa mjasiriamali, mjasiriamali yeye anafanya biashara. Kwa hiyo ina maana kuwa mjasiriamali, kwanza unakuwa mjasiriamali, mfanyabiashara, lakini sasa unakuwa una sifa za ziada ukilinganisha na mfanyabiashara mdogo. Moja, mjasiriamali hufanya biashara ili kupata mahitaji ya muhimu kama ambavyo mfanyabiashara mdogo alikuwa anafanya, lakini pia yanaenda zaidi, anataka kuongeza mtaji na kukua. Anafanya biashara ili iweze kumpatia mahitaji yake muhimu, lakini aongeze mtaji na aweze kukua zaidi.
ili baada ya kufanya kazi katika baada ya miaka michache aweze kukua na kupata mahitaji mengine zaidi ya yale ya muhimu. Pili, au apate yale mahitaji muhimu lakini kwa kiwango ambacho sasa tunakisema ni cha kuridhisha. Ya pili, mjasiriamali hukuza biashara yake na kuanzisha biashara nyingine zenye tija zaidi. Tofauti na yule mfanyabiashara, yeye ana biashara kale kale, ila huyu mjasiriamali sasa anakuwa anaanzisha biashara, lakini jinsi ambavyo siku zinakwenda, kama anaendelea na biashara vile vile, anaikuza zaidi. Kwa kama alikuwa anapika chapati kwenye beseni, anaongeza kiasi, anaongeza ubora. Kama alikuwa anauzia mtaani kwake, sasa anazungumzia kwenda kufanya supply labda kwenye migahawa, kwenye mahoteli na vitu kama hivyo. Huyu tunasema ni mjasiriamali sasa. Au kama alikuwa anatengeneza juice, tunazungumzia sana anaweza kuzipack kwenye containers, tena sio chupa za maji, anapack kwenye container ambazo za kununua kabisa, anazipeleka kwenye maeneo ambayo ni rasmi, watu wananunua kwa bei nzuri. Tunasema huyu sasa ni mjasiriamali, kwamba biashara yake inakuwa. Lakini pia mjasiriamali ana sifa ya kuwa tayari kuthubutu kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara mdogo, ambao nilipenda leo kabla hatujaenda ndani sana kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, basi tuweze kuielewa hii ili tujijue sisi ni wafanyabiashara wadogo au wajasiriamali. Na kwa leo tumefikia mwisho katika mada yetu ifupi, sehemu ya kwanza ya mada yetu ya dhana nzima kuhusu ujasiriamali. Lakini usikose, kama umeipenda video hii, usikose kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe kilichopo chini ya video hii ili uendelee kupata madini mbalimbali kuhusu ujasiriamali. Na katika video inayofuata tutazungumza juu ya changamoto za wajasiriamali wadogo na jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo. Naomba usikose kuangalia video nyingine kesho, na ili uweze kupata hiyo video, tafadhali usikose kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe kwenye chini ya video hii, lakini pia usisahau kushare na mwenzio video hii ili naye aweze kushiriki, aweze kupata madini ambayo leo wewe unayapata na kama umeona yamekusaidia. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine.